Bana, tujikumbushe tulipoishia. Mara baada ya hapo basi mimi nitakuletea taarifa kutokea TFF, mabadiliko yaliyofanyika sasa hivi, basi lini dirisha la usajili litafunguliwa na mengine kadha wa kadha. Lakini kwanza wacha nikukumbushe tulipoishia, kwa kuwa leo ligi kuu inaendelea, basi nakukumbusha tu tulipoishia, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ulikuwa vipi bana? Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara tunajua zipo timu 20 na namba 20 basi tulipoishia tuliacha Singida United ikiwa imecheza michezo 29 na ikiwa na alama 15, lakini 19 nafasi tulioacha Mbao FC wakiwa wamecheza michezo 28 na wana alama 22. Nafasi ya 18 alikuwa Alliance FC akiwa amecheza michezo 29 na alama 29, huku nafasi ya 17 Mbeya City akiwa amecheza michezo 29 na alama 30. Nafasi ya 16 basi alikuwa Ndanda FC ambaye mpaka sasa hivi ndo ilivyo, yupo Ndanda FC nafasi ya 29 akiwa amecheza yupo nafasi ya 16 akiwa amecheza michezo 29 na ana alama 31. Nafasi ya 15 KMC michezo 29 na alama 33. Nafasi ya 14 Mtibwa Sugar michezo 29 alama 33. Nafasi ya 13 Lipuli FC michezo 29 alama 33. Nafasi ya 12 Mwadui FC anayekipiga na Yanga leo michezo 28 alama 34. Nafasi ya 11 Ruvu Shooting atakipiga na Simba kesho michezo 29 na alama 39. Nafasi ya 10 Biashara United michezo 29 na alama 40. Nafasi ya 9 Tanzania Prison michezo 29 alama 40. Nafasi ya 8 Kagera Sugar michezo 29 alama 41. Nafasi ya 7 ni JKT Tanzania michezo 28 alama 42. Nafasi ya 6 Polisi Tanzania michezo 29 alama 45. Nafasi ya 5 Coastal Union michezo 28 alama 46. Nafasi ya 4 Namungo atakayekipiga na Coastal Union leo michezo 28 alama na 50. Nafasi ya 3 ni Yanga michezo 27 na alama 51. Nafasi ya pili Azam FC michezo 28 alama 54. Nafasi ya kwanza ni Simba Sport Club michezo 28 na alama 71. Ndipo mahali ambapo tuliweza kuishia ligi kuu, msimamo upo hivyo. Na leo hii hapa basi michezo miwili itaenda kupigwa, nyakati ikiwa ni moja, viwanja vikiwa ni tofauti, ambapo basi Coastal Union atamkaribisha Mwadui kule Mpwapwani Tanga, huku basi Mwadui akimkaribisha Yanga kule Kambarage Shinyanga. Mimi nikwambie tu natakiwa ukae karibu na sisi Dream Online TV kwa ajili ya kujipatia updates zote za michezo hiyo ya ligi kuu Tanzania bara itakayopigwa siku ya leo, huku tukingojea siku ya kesho mwendelezo utakuwa vipi. Lakini unaambiwa kwamba shirikisho la soka Tanzania TFF limepitisha mabadiliko ya sheria iliyopitishwa na shirikisho la mpira la kimataifa FIFA lenye idadi ya kubadilisha wachezaji kutoka wachezaji watatu mpaka kufikia wachezaji watano katika kukabiliana na janga hili la corona katika mchezo mmoja. Taarifa iliyotolewa jana kwa vyombo vya habari TFF imeeleza kuwa marekebisho hayo yamefanywa katika kanuni ya 14 kifungu cha 25 ya ligi kuu, kanuni ya 14 kifungu cha 25 ligi daraja la kwanza, kanuni ya 14 kifungu cha 24 ligi daraja la pili, kanuni ya 17 kifungu cha 24 ligi ya wanawake na kanuni ya 13 kifungu cha 24 ya ligi ya mabingwa wa mkoa. Taarifa imeeleza kuwa wachezaji ambao mikataba yao ilikuwa imalizike Mei 31 inabidi waendelee kutumikia timu zao mpaka Julai 31 ambapo utakuwa mwisho wa msimu badala ya Mei 31. Awali msimu unatarajiwa kumalizika Mei 31 ila kwa sasa utaendelea mpaka Julai 31. Kuhusu dirisha la usajili kwa msimu 2020 2021 litafunguliwa rasmi Agosti mosi na kufungwa Agosti 30, 2020. Ehe. Of course nitakuwa umejipatia habari ambayo imeshiba kweli kweli na yenye mashiko. Ndo kama hivyo basi, habari imekufikia wewe ambaye utakuwa na habari zako, lakini ndo hivyo basi, substitution.
Pale kwenye sabu tunakumbuka kwamba sabu ilikuwa inafanywa ni ya wachezaji watatu mwisho. Lakini sasa hivi ruksa wachezaji watano, wameongezwa wawili kwa ajili ya janga la corona. Tunajua tu janga hili la corona wachezaji wamekaa sana majumbani, hawajahudhuria. Kwa hiyo watu hapo strong kivile, kwa hivyo pia mtu anaweza akaanguka muda wote, yani hivyo kuna mambo mengi yanaweza akatokea uwanjani. Kwa hivyo substitution inaruhusiwa wachezaji watano na rasmi itaanza kuendelea ama kutumika siku ya leo ambapo Ligi Kuu Tanzania Bara inaenda kuendelea. Lakini pia wachezaji ambao mikataba yao ilikuwa inamalizika mwishoni mwa msimu huu, ambapo tunajua kwamba msimu ulikuwa unaisha Mei 31, yaani sasa hivi tunavyoongea ungekuta tayari basi msimu umekwisha kumalizika. Kwa hivyo kwa ajili ya janga la corona ulistop na badala yake basi utamalizika Julai 31, ambapo basi yule mchezaji ambaye alikuwa amalize Mei 31 mkataba wake imetakiwa ama imeamriwa aendelee mpaka Julai 31 ndipo ambapo mkataba utaisha. Kwa hivyo mikataba imebadilika kwa wachezaji ambao walikuwa wanamaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu wa 2019 2020. Kwa mfano Shiboub Sharafu Aldein Shiboub Simba Sport Club alipewa mkataba wa mwaka mmoja na mkataba wake ulikuwa unaishia basi mwishoni mwa msimu Mei 31, lakini itabidi aendelee japokuwa hajafanikiwa kufika nchini, itabidi aendelee mpaka pale basi msimu utakapomalizika. Lakini kwa mchezaji pia kama HD Hassan Dilunga alikuwa yupo ukingoni, Mzamiru Yassin alikuwa yupo ukingoni, Saidi Ndemla alikuwa yupo ukingoni mwa msimu huu hapa wa 2019 2020, japokuwa basi kwa upande wa Mzamiru na Ndemla everything is okay. Dilunga tulishamalizana naye mapema kabisa, so mimi Simba Sport Club walikwisha kumalizana naye mapema kabisa. Kwa hivyo kama kauli ya mwenyewe Mohamed Dewji ilipotoka kwamba hakuna mchezaji ambaye atakiwa na kocha wa Simba ambaye yupo Msimbazi pale, basi hata kama mkataba wake basi hakuna mchezaji atakayeweza kutoka na mchezaji yote kocha atakayemtaka ataweza kuingia. Msiniambie Messi na Ronaldo hapo. Ndo kama hivyo basi nimeona nikusogezee hiyo kwa faida yako wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Dream Online TV, habari ndo hiyo ikufikie, na nikwambie tu kwamba siku hii hapa leo ligi basi inaenda kuendelea kama ilivyo ada, ambapo ndo kama hivyo saa 10 kamili za jioni Mwadui FC pamoja na Yanga Kambarage kitawaka. Saa 10 kamili za jioni Mkwakwani Coastal Union na Namungo pia kinaenda kuwaka siku hii hapa ya leo. Hiyo ni ratiba rasmi ambayo basi imeshatoka na leo hii hapa inaanza kufanyiwa kazi. Kwa hivyo unachotakiwa ni kukaa karibu tu na redio yako ama na TV yako, simu yako, vyote hivyo basi kwa ajili ya kuweza kujipatia mwendelezo. Lakini nikwambie tu kwamba michezo hiyo itaruka live hapa hapa Dream Online TV. Sisi tutakuwa live na mchezo wa Yanga, lakini pia ikumbukwe siku ya kesho mechi zitakazopigwa ni Simba Sport Club pamoja na Ruvu Shooting Jumapili kesho saa 10 kamili za jioni, lakini pia Azam FC atakipiga dhidi ya Mbao FC kesho hiyo saa 1 kamili za jioni. Kwa hivyo kaa karibu tu na redio yako, simu yako, TV yako kwa ajili ya kuendelea kupata mwendelezo wa habari hizi kadha wa kadha. Mechi ya leo ya Simba, I mean ya Yanga pamoja na Mwadui FC basi nikwambie tu kuna baadhi ya wachezaji ambao wataenda kukosekana. Jeshi halitakamilika, nakwambia tu jeshi la Yanga halijakamilika, kwa hivyo 7 nyota wanaenda kukosekana leo ikiwa ni Juni 13. Yanga iliyo chini ya kocha mkuu Lucky Emil itakuwa na kibarua cha kumenyana na Mwadui FC. Itaingia uwanjani bila kuwa na huduma ya wachezaji wake 7 ambao ni Ali Mtoni Sonso, Andrew Vincent Dante na Rafael Daudi ambao wanaumwa. Ali Ali na Eric Kabamba wameachwa kwa sababu ni mpango wa mwalimu Kuwatumia wakati ujao. Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ni nahodha bado hajawa sawa kiafya, huku nyota mwingine Bernard Morrison naye akiwa yupo Bongo na hajulikani basi yupo maeneo gani kwa kuwa amezima simu. Habari zinaeleza kuwa Morrison aligoma kujiunga na timu Shinyanga. Nafasi yake ilichukuliwa na David Molinga ambaye jana aliweza kuondoka na kocha pamoja na kiongozi wao. Hapa namzungumzia Antonio Nugaz. Nipende kukushukuru, ni sikuchoshe sana, habari bado ni nyingi na nitaendelea kukusogezea kupitia hapa hapa. Usisahau kudropisha comment yako hapo chini kwenye comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Nikusii tu sehemu pekee ambayo unaweza kujinyakulia habari kali za kimichezo ni Dream Online TV peke yake, hakuna pengine. Naitwa Rehema Kavishe, nilikuletea habari hii. Usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare.